Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Bishop Dickson D. Kaganga, mchungaji kiongozi wa kanisa la Zanzibar International Christian Center, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa television iitwayo Joy Gospel TV. Leo moyo wangu una maumivu sana kwa sababu ya kile ambacho kimetokea kwa ndugu zetu, jirani zetu, waumini wenzetu kule Kenya. Nafikiri mnayo taarifa ya kile kilichotokea. Mtu mmoja akitumia jina la uchungaji amewapeleka watu msituni na kule msituni akawaua, simply akawaua kwa kuwadanganya ya kwamba wafunge mpaka wafe ili waende wakakutane na Yesu Kristo. Na kinachouma zaidi, watu hao walipokufa, walipouawa na yeye akawazika. Taarifa mpaka sasa tunaambiwa polisi wamegundua makaburi takriban 60, 60, can you imagine, 60 kwenye misitu, na bado wanafanya utafiti kujua hasa idadi ya watu wangapi wameuawa katika kile alichodai kukutana na Yesu. Lakini unajua yeye mwenyewe yu hai. Sasa najua jambo hili limetokea Kenya na kuwa watu wanaweza kuniuliza swali, sasa lina uhusiano gani kwetu? Ndugu yangu, wahenga walisema hivi, mwenzako akinyolewa wewe tia maji. Hawakuwa na maana ya kwamba jiandae kunyolewa, walikuwa na maana ya kwamba ujue ya kwamba likitokea jambo mahali fulani uwe na tahadhari, vinginevyo linaweza likatokea pia kwako kama usipochukua tahadhari. Kile kilichotokea Kenya chaweza kabisa kutokea Tanzania kama tusipokuwa moja, makini; mbili, tusipoonya; tatu, tusipofundisha na kukemea. Ndugu zangu, huu sio msiba na aibu ya Kenya. Huu ni msiba na aibu ya jamii yote ya waaminio Afrika Mashariki. Kilichotokea Kenya, Tanzania tunajifunza nini?